Nchini Tanzania, asilimia zaidi ya 60 ya wananchi wake wanategemea kilimo ili kujipatia kipato cha kila siku. Wanawake ndio wengi zaidi wanaojihusisha na shughuli hizo za kilimo. Katika hili nimefika katika kijiji cha Moringe, kata ya Daudi, wilaya ya Mbulu, mkoani Manyara, kuzungumza na mwanamke ambaye alijipatia umaarufu baada ya kushawishi wanawake wengine zaidi ya 30 kufanya kilimo cha maharage lishe.
Nikiangalia kwa upande wa kina mama wajawazito, wengi wanakuwa na upungufu wa damu, pia madini ya chuma. Tukaona pia kupitia kikundi chetu hiki cha kina mama, tukiwaelimisha kuhusu elimu hii ya kuweza kuwakuza watoto wetu kuanzia wakiwa tumboni mwa kina mama, basi tuliona ni sehemu mojawapo ya kupeleka elimu hii kwenye kikundi chetu cha kina mama lishe, ambapo tuko wamama 30. Basi wengi wakaamkia na wengi wakaniomba mbegu hizi.
Kiwango cha madini ya zinki na chuma kilichoongezwa katika maharage lishe kimeelezwa kuwasaidia wanawake wengi kijijini hapo, hasa wajawazito, kukabiliana na tatizo la upungufu wa damu na utapiamlo kwa watoto. Nilihamasika kufika nyumbani kwa Julia ambapo niliongozana na mumewe. Julia anasema alibeba kauli ya Waswahili isemayo ukarimu huanzia nyumbani na kumshawishi mumewe kula maharage baada ya kuyaacha kwa zaidi ya miaka 10. Nimefika nyumbani kwa Bi Julita ambaye anaishi na mumewe na watoto wake wawili. Hapa mumewe ni mwanasiasa wa muda mrefu na amekuwa akijishughulisha katika siasa na hata kupata wadhifa wa udiwani katika eneo hili. Lakini sasa ameamua kuungana na mkewe katika sekta ya kilimo baada ya mkewe kuonyesha matokeo chanya. Hapa anaanza kunielezea kwa namna gani anamsapoti mke wake katika sekta hiyo ya kilimo.
Nitapanua eneo kwa sababu walau nina miti sio ya kwangu tu kupanda, hata niliorisi kutoka kwa baba. Nitapanua kilimo hiki.
Ushawishi wa baadhi ya wanawake akiwemo Julie ulichangia baadhi ya makampuni makubwa ya uzalishaji mbegu kutoa msaada wa kitaalamu kwa baadhi ya wanawake waliojiingiza kwenye kilimo chenye tija. Nimefika katika kijiji cha Dohom, kata ya Dareda, wilaya ya Babati, mkoani Manyara. Hapa tumefika katika kampuni ya Crops Bioscience Solution ambayo yenyewe inazalisha mbegu zenye lishe maharage kwa ajili ya wakulima, akiwemo Julie. Na hapa nakutana na meneja msaidizi wa kampuni hii, David.
Mbinu kubwa sana ambayo tumejaribu kuitumia toka mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa vitendo, ambapo tumeanzisha demonstration farms ambayo lengo kubwa ni kuwaonesha kwa vitendo kwamba ni kwa namna gani kilimo cha kisasa kinaweza kuwakwamua, ambapo kwa utafiti wa haraka inasemekana kwamba mama anayetumia jembe anafanya kazi kwa siku 40, wakati tunapomsaidia kwa trekta tunafanya kazi kwa masaa 8.
Kaimu mkurugenzi wilaya ya Mbulu Moses Ndulilu anasema zao la maharage linachangia zaidi ya asilimia 25 ya mapato ya ndani ya wilaya hiyo, wakati wakulima wengi wakiwa ni wanawake. Hivyo jitihada mbalimbali zinaelekezwa kwao ili kuwawezesha kilimo chenye tija.
Katika zao la maharage kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, sisi ni wadau wakubwa wa kilimo cha maharage, yaani wanaolima kwenye mashamba ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye kilimo cha maharage na kilimo chote.